Kwingineko, visa vya watoto wanaozaliwa wakiwa na changamoto ya viungo vya mwili katika kaunti ya Taita Taveta vinaendelea kuongezeka, jambo ambalo limefanya maafisa katika idara ya afya ya kaunti hiyo wakishirikiana na mashirika mengine kufanya hamasa kwa jamii kupitia wahudumu wa afya nyanjani, yani CHPS, ili kuhakikisha watoto wanatambuliwa mapema na vilevile kumaliza unyanyapaa. Mwanahabari Hezron Kimari anaarifu kutoka kaunti ya Taita Taveta.
Na kufuatia kuongezeka kwa idadi ya watoto wanaozaliwa na changamoto za mwili, ni kwamba washikadau kutoka sekta ya afya katika kaunti ya Taita Taveta wakishirikiana na washirika wengine wanaendeleza hamasa kwa jamii katika umuhimu wa vipi ambavyo kuweza kutambua mapema watoto wao ili wasiweze kuathirika. Na sasa tutapata kusikia kauli zao.
Immediately mtoto pale ambapo amezaliwa ndo tunaanza matibabu, ndo pia ile outcome iweze kuwa vizuri, lakini changamoto sana sana tunapata watoto wanafichwa, wanakuja kuanza matibabu kuchelewa.
Specifically in Taita Taveta, tukiangalia the last census, in a population ya around 270,000, physical disabilities peke yake zilikuwa zina take 3,000, over 3,800 people had physical disabilities, which was just second to visual impairment. The need. So the prevalence is going up. Watoto ambao wanahitaji usaidizi ni wengi.
Azma za wanasiasa, kwa sababu mara si moja unakuta mtu anasema kwamba ako na watoto kadhaa ili kwamba apate manufaa kwake, lakini swala hili madamu limekuja mashinani, ni kwamba kila mja ako na muda mwafaka wa kuchangia na ako na hakika ile satua ni nafasi mwafaka ya kuchangia ili kwamba ijulikane kwamba wale hakika wanaonufaika sio wale hakika walio na changamoto.
Na hizi ni baadhi tu ya juhudi za idara ya afya katika kaunti ya Taita Taveta wakishirikiana na baadhi ya washirika wao kuona vipi ambavyo wanaweza kukabiliana na idadi inayoongezeka ya watoto wanaozaliwa na changamoto za kimaumbile. Nikiripotia KTN kutoka Mwatate, mimi ni Hezron Kimari.
Tukiendelea na taarifa zaidi, viongozi wa kina mama